Mkitaka imani yenu ifanye kazi na kwamba mkiomba Bwana atende, pambanua kusikia sauti ya kinywa cha Yesu ikikunenea. Maana imani huja kwa kusikia na kusikia kwa neno la Kristo. Wakati Kristo anaponena, sio mahubiri yanapohubiriwa tu, lakini katika wingi wa mahubiri Kristo anene, imani itajitengeneza. Mnajua kwa nini watu huboeka kwa mahubiri? Na wakati mwingine mahubiri yanapohubiriwa napata watu wanatoka toka nje, lakini walipokuwa wanaimba zaburi, wanaimba tenzi, wakiinua mikono, wakisifu, wako sawa. Lakini hivi mahubiri yanapoanza kuhubiriwa watu wanachoka, wanaenda nje. Mnajua ni kwa nini? Kwa sababu shetani huiba neno la Kristo, neno la Kristo kutosikika katika yale mahubiri, kwa sababu neno la Kristo likisikika katika yale mahubiri ndio hutia mtu imani ya kuamini lolote lawezekana. So shetani hufanya hivi katika yule anayehubiri, maneno yake yawe mazito yafanyaye watu kusikia kulala, ama shetani analeta hali ya watu kuwa na mawazo ya kinyumbani. Lengo ni kwamba katika haya maneno mengi mtumishi huyu anayonena, neno la Kristo lisipatikane kwa hayo maneno, liwe ni mastori ya mhubiri. So hata ukimuuliza mtu, wiki iliyopita mlijifundisha nini? Yesu anakufundisha nini? Utapata mtu anapeana mfano ambayo mtumishi alitoa. Kama mtumishi aliongea kuhusu, alitoa mfano wa kaka sungura na fisi zamani walivyofanya, yule anayeulizwa swali hatapeana neno la Kristo kutokana na huo mfano, atanena tu story ya kaka sungura na fisi iliyopeanwa kama mfano. Sijui kama mnanielewa wapenzi wa Mungu. Inastahili hata kama ni katoto ka Sunday school kanatuimbia wimbo hapa, kakiwa kanagugumiza tu, lakini katika huo wimbo pambanua sauti ya Yesu katika huo wimbo. Kama ni mtu anatupatia shairi la kiroho, shairi poem, pambanua sauti ya shairi hilo, sauti ya Yesu katika huo ushairi. Usione kama ni wimbo mtu anasema nataka kupresent wimbo kwa CD hapa. Tusione tu ni mtu ana curtain raise anataka kutuwekea wimbo ambao katika huo wimbo tumewekewa.